You know, prayer, I always say the solution, the shortest way unaweza solve shida zako, the distance between your knee and the ground.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, that is the shortest way to solve your problem. It is between your knee and down.
Mm-hmm.
That is kneel down and talk to the Most High.
Mm. Yeah.
So to me, prayer is very important.
Yeah.
Yeah, me, anytime is a prayer time.
Yeah.
Na I always tell people wale nishaiongelesha wakubwa na wadogo ni kwamba si lazima upige magoti uombe nini, just thank God for anything.
Yeah.
Thank you God for this time.
Yeah. For life.
Hiyo tu inatosha.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Manze. Yeah, manze ni ajeni watu wangu, inakuaje? Hope mmekuwa mkiendelea fiti. Hope mmekuwa mkienjoy the videos that we have been doing. My name kama kawaida is King_Luke. I'll be your host for the Look Show today. Kama kawaida msisahau kusubscribe to make sure you check the next video. My co-host today ni Koi Wangui.
Koi Wangui, and welcome back to our channel.
Lazima ungeshine, lazima ungeshine.
Kushine ni lazima, tulipewa sauti to shine. So we have to shine.
Yeah, true.
Yes.
So, and we have a guest today in the studio. The guest is a gospel minister. Na bado ako na swali lingine. Yeye manzee ni soldier KDF. Manzee, we get to know more about our guest today. So, our guest today is Peter Obech.
Kabisa.
Peter Obech, inakuwaje?
Yeah, man. Asante manzi.
Karibu sana.
Nashukuru.
Tuko hapa wawili na Koi Wangui.
Asante.
Ehe.
Ehe.
Sasa nataka ucheki kamera, alafu this one.
This one.
Yes, alafu ujiintroduce, labda sijasema vizuri.
Yeah, man. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Ungelikuwa binadamu singependwa jinsi unavyonipenda. Ungelikuwa binadamu singesamehewa. Yeah, man, this is Peter Obech, a gospel minister, ndani ya Look TV, ndani ya Look Show kabisa.
Look Show kabisa.
Ah, wewe ndo hauna intro peke yako.
Mimi nilisema hadi ukiona navaa overall na waacha mshine. Naacha guest apige luku. Unaona vile amepiga luku white white, wewe upige luku. Mi kijana, what's humility?
Sema tu unanyenyekea kabisa.
You do not have an intro.
Nanyenyekea, naona sasa huyu anani understand.
Ni sahi tu unajifanya hapa venye una nini.
Hey, anyway, manze, inakuwaje bro?
Mimi niko fiti.
Karibu sana.
Nashukuru God kwa hii chance umenipea.
Manze, hata sisi tunashukuru umecreate time umekam.
Yeah, man.
So bro, si hatutaanza huko mahali ulizaliwa ni nini, lakini tutaanzia we before ujoin music, uli join KDF before ujoin music ama?
No, I've been doing music. I think I've been growing with music. Yes, so I've done music since I was born.
Yeah.
I mean, niliambiwa nikiwa mtoi, nilikuwa naimba imba tu. So music is in me, I've been doing it.
So before the time you started doing it professionally was after you joined KDF?
Yes. Yes, after.
KDF. So kujoin KDF ilikuwaje? Ilikuwa rahisi? Najua some of us tumetry kitu wewe. Tulimaliza form 4 tumeenda kwa uwanja tumekimbia.
Ujiongelelea, sisi hatujaienda kukimbia.
Wewe kidogo height ingekataa.
Yangu tu ilikataa.
Me kujoin KDF, basically it was ilikuwa ni kitu ni kama Mungu alipanga. Because I found myself in there by the grace of God.
Yeah. Yeah.
Yeah. Watu hufikiria KDF lazima, yani ukiingia lazima mzee akushike mkono, mzee akufanye nini, yani ulipe do.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sincerely speaking, I am not even fearing when I lose that job because nilipata kimungu.
Yeah. Kimungu manze.
So I always tell people I don't fear losing that job.
So kitu Mungu alikupea ni ngumu ikutoke.
I mean, siogopangi.
So umekuwa hapo miaka ngapi sasa?
I've been there since 2009.
29.
Yes.
So how
Mi nimekuwa mkongwe huko kidogo.
So hiyo ilikusaidia ukaweza kufund your music?
Basically it did that because unaelewa, doing music you must have either a sponsor ama ujisponsor. So that one sikuwa na sponsor. Nilikuwa na sauti na idea na everything, but because nilipata kazi, God akanibless na kazi, I actualized the dream I have.
Self-sponsored.
Yeah.
So when did you record your first song?
My first song nilifanya 2014.
Yes.
Yes. Yeah.
Reception ikakuaje?
Reception haikuwa mbaya, but I think nikicompare hiyo time na sahii, nikiulizwa, hiyo reception ilikuwa mbaya, but because nilikuwa hiyo time, wale walikuwa wananikaribia around, they encouraged me to do more of it. Plus the producer I was working with aliniambia, Just do it, you can do better than what you are doing now." So, and I have grown. Yeah.
So far you have done how many songs?
I have done five songs plus a couple of audios, videos ni five. Yeah.
Oh, kuna maaudio zenye zinakam.
Mingi sana. Tunafinya audios ajabu.
Sawa sawa.
Yes.
Nimesikia wewe ni KDF.
Kabisa.
So kuna challenge gani wewe uko nayo kama KDF na gospel minister?
For first, KDF, mostly we are not always allowed ku be this public figure.
On the limelight.
Yes. Yani si tuna yani tunajifinya kabisa. But it's opening up these days because I'm seeing me doing it. I'm seeing myself going through it. The challenge is getting that public is always a problem to kwa kazi na pia, and then you cannot just do anything anytime you want it.
What's the worst that can happen ukijulikana umekuwa public sana? Mtu ata lose job ama?
We should always have authority when you are going out there to be public.
Oh, lazima uombe ruhusa.
You get your authority. Yeah. But pia naona siku hizi unajua tuna grow. Even the new constitution ilikuja nini, kuna some of the things that zilikuwa kitambo zenye sahii haziko. So hiyo authority mostly ni kama unaenda kutaja kitu inahusu kazi yako. Unaget sasa kiundani. But for now, like coming to this interview, I only need off from job and then I come for an interview. So my content also should matter a lot.
Yeah, I get you, get you.
Yes, my content.
So what can you say is the most challenging part of your job as a KDF, leave alone music?
The most challenging part of my job is the job itself is challenging. Yeah, kazi ya military is always about kujitolea. You must be self-driven to survive there. Hakuna yani mtu anakupatia psych. Psych ni wewe. Yeah, so
Ushaenda Somali?
Mara mingi.
Umeenda Somali?
Yes.
Wewe na ukarudi?
Si watu urudi. Yes.
Na kuna wenye udedi.
That is normal for military.
So how does it feel to lose someone that like you knew for a while, then mmekuwa mkifanya kazi na yeye then?
It is si rahisi ku accept, but because ni kitu, it is part of us. It is part of us in that when you go for a battle, accept a yes or no. A yes means umesucceed na umerudi. A no means umeenda ukakosa kurudi. Unaget? So hata wana wa Israeli kitambo wakienda vita, kulikuwa na watu tunakosa, wakirudi tumepoteza watu. That is part of military. Jeshi yote ni hivyo. Yeah.
Kuna situation ulisurvive ukaona hapa hapa ni Mungu?
I know tume survive. Yeah, tume survive.
Mingi.
Tume survive mingi.
Kuna moja unakumbuka ilikuwa noma?
There is. But sitaki kuongea juu ya hiyo.
Hiyo tuongelee.
Hiyo tuta nyuma ya tent takuelezea.
Sawa sawa.
Kwa hizo battles, Overcome aje?
Yeah.
Because I know it's not easy, like coming back home successful and going through all that. How do you overcome all those things?
I think mostly ni notion yenye iko kwa watu wote wenye hawako kwa military. Wanafikiria sana these people ni watu yani hata hawafai kuishi, ni watu roho chafu, roho ngumu. I want to tell you the truth. If you want to know those people who believe in God for survival, ni military.
Juu najua.
Si polisi, si nini hao wengine, ni military, because sisi hatudeal na mwizi. We are only dealing with someone who is trained to beat you. Una get?
Manze.
So apart from the training you are given, ni Mungu pia anatuchunga. Una get? So anyone who is a military person, hata kama unajua jirani yako, usimuone hivyo. That is a believer. He's a serious believer, because we do pray before we do anything. Before we do anything, we consult God.
Manze.
Yeah.
Alafu kwa ile training yenu huwa mnaenda, kuna vile huwa mnapewa psychological training yenye Yeah.
That is a must. You must be fit psychologically, physically, spiritually.
Yeah.
So those are, they doing the training, all are put into one basket na tunapewa hivyo.
Inakuja kama package.
Yes.
So nikifika huko kuna nisikianga kuna wengine kuwa machef, kuna wengine kuwa kwa ofisi, kuna wengine kuwa nini. Wewe uko side gani?
Nani amekuambia hizo? Buda.
Labda ni research.
Oh, umefanya research. Me, I hope mimi nafanya supply.
Supply.
Yes.
Supply.
I did supply. So I always deal with all the stores that entails military. Yes.
Okay. Koi?
That is so deep, manze. Mumenichimba sana.
Sasa haja tu
Sijawahi fikia hapo.
Kwa hii situation yote ya military nini nini, when do you get time to record your music?
Yes, I always believe mimi, and most to make the matter serious ni kwamba anytime I write music, lazima nikuwe niko kazi. Most of the music that I write na kuanga nikiwa kazi, na meditate tu nikiwa job. Unaget?
Yeah.
Most of the music I write is through the experience I have pale, the environment mahali niko inanifanya ni meditate sana na God.
Yeah.
So most of the music I write naandikaga nikiwa kazi. Recording, we as any other organization we have off na leave.
Yeah.
Yes.
Oh, sasa hiyo time ndio sasa una record.
Hata mahali Yeah, that is when I plan myself. You know, when you're a military soldier and at the same time an artist, you must have a very serious work plan.
Yeah.
Hii show tumesema tutakuja mara ngapi?
Mara mingi watu sijui kama wajua.
So, Kuna siku tulisema nakuja hiyo Wednesday, nakuja kufika asubuhi namwambia mimi niko kwa barabara naelekea Isiolo.
Isiolo.
Ilikuwa ukweli.
Manze, hata nikupigia jioni simu ukaniambia ndio mnarudi.
Yeah. Ndio tunarudi, tulirudi around saa 4 usiku, unaona?
Manze.
So it is, you must have a work plan.
Oh.
Lazima upange useme if I am going to meet a producer, unamwambia I should be coming at this time, siku kama hii, na already umeplan pia off yako, leave yako, hivyo hivyo. Yeah.
So guys, hii ni ile time ya kufanya ka segment fulani hapo ya quick fire. Sasa hapa
Hamkuniambia ni prepare. So I should not be judged for any misunderstanding. Sitaki kuita failure.
Si maswali ati za zile za shuleni zako tu.
Sipendi maswali lakini sawa.
Okay. One, what is the weirdest thing you have ever eaten?
Ebu come up.
What is the weirdest thing you have ever eaten?
Eaten. Manze sitaki kutaja.
Taja tu.
Si unajua kuna vitu yani hata hujui jina, wewe mwenyewe hujui jina. Ni vitu tu hapo tu.
Ulikula wapi?
Job tu.
Sawa, next.
On a scale of 1 to 10, how good are you when it comes to keeping secrets?
Keeping secret.
KDF, my friend. Watu weka siri.
Manze, secret lazima. Yani nimefunzwa ku keep secret.
Hey.
Mnavunjangwa?
Yes. So sasa hata ukianza kunifinya aje wapi mahali yeyote sitasema ile kitu unataka niseme.
So
Kwa hivyo yako ni 10, yake ni 10.
10.
Yako ni 1, tunakujua wewe.
Yeah.
Ah, ah, nini nimefichua nini? Nimefichua nini?
Wewe na udaku.
Msikia.
It's one. How do you start your day?
My day, I start my day with a prayer.
Oh, nice.
Kuna vitu siwezi kosa kuanzia ni prayer first.
Yeah.
Nikimaliza niendelee. How do I start?
Yeah.
Umwambie tu how do you start?
Si ni prayer. Naanza siku yangu hivyo.
Hajasema how do hajasema how do you continue?
So siwezi continue.
Oh, okay. What scares you the most?
What scares me the most in life?
Yeah.
Yeah, generally.
What scares me the most is naweza sema msee anitrust.
Bwana anakusikia sana.
Inanisikia sana. If you don't trust me, sinaga amani na wewe.
Oh. Oh.
Hiyo ni kitu inanisumbua roho sana. Yeah. So nikiona tu kasaini ya huyu jamaa hawezi niamini kwa anything, afadhali tuachane tu. It scares me so much.
Okay.
Okay, the last one is, who do you love the most?
I love God.
Apart from God.
Yeah.
That's
A person.
hiyo ni lazima ungejibu tu God.
A person.
Yeah, person, yes.
A person. Mi napenda obviously napenda mzazi wangu mwenye alinizaa. Yeah, the most ni wazazi wangu na pia bibi yangu manzi. Siwezi wacha kutaja.
Wase, asha spill the beans.
Umejua kutakuwa kunoma.
Sitaki kuchoma kwa set manze. Wataenda YouTube waangalie huko ni unipendi.
Huku nitaja unaishi na mama yako wewe unaishi na mimi.
Sitaki vita. Manze, peace ni muhimu, peace ni muhimu.
Asha spill beans wase, he's married. No.
Oh, ah. Na sikuona ikielekea huko.
Nishakuandika.
That's it for today's quick fire question.
Sawa. Talking about family, how important is family to you?
Thank you so much. Manze, family ni very important.
Yeah.
For first family, Mungu aliumba family for companion.
Yeah.
So unajua kile si mtu yeyote anaweza kupatia companion.
Yeah.
Lazima ikuwe ni ile kitu umechagua na umepewa na Mungu.
Yeah.
So I love the family I have for companion first. It is very important.
Yeah.
Kuna vitu yani nikipitia, she is there for me.
Yeah.
My family, the whole family, yani my wife and the child.
Yeah. Yeah. The ile basic family.
Yes, wako pamoja nami kwa hiyo.
Yeah. And umesikia umetaja mambo ya prayer sana. How is prayer important to you?
You know, prayer, I always say the solution, the shortest way unaweza solve shida zako, the distance between your knee and the ground.
Yeah. Yeah.
Yeah, that is the shortest way to solve your problem. It is between your knee and down. That is kneel down and talk to the Most High.
Yeah.
So to me, prayer is very important. Yeah, me, anytime is a prayer time.
Yeah. Yeah.
Na I always tell people wale nishaiongelesha, wakubwa na wadogo, ni kwamba si lazima upige magoti uombe nini, just thank God for anything.
Yeah.
Thank you God for this time.
Yeah. For life.
Hiyo tu inatosha.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Manze.
Yeah.
Yeah.
And there is kuna ngoma inakuja next nimeandika juu ya just to believe in the short miracles that God does.
Yeah.
Kuamka tu asubuhi ku thank God.
Yeah.
Mtu anangojea aone
Sijui abai gari kubwa ndio thank God.
unaona? Ile hewa tunapumua hiyo oxygen sahii ni expensive.
Manze.
Imagine Mungu angesema sasa leo nataka ku reduce oxygen kwa 20%.
Hey, noma.
Wangapi wanaweza ipata na wangapi wanaweza kosa? So prayer, thanking God is always paramount to me.
Yeah. So your latest song umefanya na Guardian Angel.
Yeah, man.
Mlipatanaje na Guardian?
Guardian Angel tumepatana I think 2018. Yes.
2018.
Yes. Immediately after Guardian Angel aliwin Groove Awards. That is the time.
Groove Award, yeah.
So hiyo time tulikutana Jamhuri Park. Yes. So tulikuwa pamoja, tukafanya intro. By the way, tangu nijue Guardian Angel, he has been my mentor outside the site. Unaona? Simjui lakini na follow what he does, how he writes music, how he does all other things in the industry. So nilipenda hiyo kazi yake, unaona get?
Kazi yake.
And the opportunity ili arise hiyo time.
Oh, finally time ya kufanya mziki kafika na mkafanya.
Yeah. We have been in a talk. So ni kusalimiana tu, "Hey bro, ni aje, uko poa, nini nini."
Oh. Yeah. Yeah.
And then siku moja after kufanya a couple of jobs, ile kazi zangu za mziki, ile nirelease ngoma kama tatu. And then nikampigia, "Bro, mimi nasikia I'm very ripe kufanya na wewe kazi."
Kufanya na wewe.
Akaniambia, "Sure."
Kujiamini.
Nilimwambia sikuwa nataka nifanye mapema before nifanye kazi zingine zile ziko mature enough. So nikamwambia, "Bro, this is the time I need to work with you," and akaniambia kuja studio.
Yeah. Hivyo tuna ika happen.
Come mtaani tuone nini chemistry gani tunaweza fanya.
Yeah.
Kufika pale nilikuwa nimeandika song. So kufika hapo akaita Alexis tu, akaingia studio Seven Heavens hapo home. Tukapiga kazi serious within 30 minutes na alipenda kazi.
Yeah. Go check it out pale kwa YouTube, inaitwa Ni Mogope Nani by Peter Obech and Guardian Angel.
Yeah.
So our time is up. Sijui if you have anything before we finish.
I just like him to tell someone who would like to join the KDF. And oh, na ni Christian, unajua watu huku nje kuna mtu unajua anataka kujoin KDF, so what would you advise them? Like, where do you start? Vitu kaa hizo tu.
This one, this camera, okay.
Yes. Yeah.
Let me talk to these guys, by the way. As a KDF soldier, mimi ile kitu naweza na hii interview manzee umeweka kwa KDF sana kuliko any other thing. But what I want to say ni watu wengi sana even in the social media wananipigia simu nini DMs, wanasema, "How can we join?"
Yeah.
It is a matter of believing in what you can do as an individual, because ni kazi si rahisi, kazi ngumu, ni kazi ya kujitolea.
Yeah. Yeah.
Ya ukikuja pale unataka do, hiyo do utapata na itakufurahisha.
Yeah.
Una get? So anyone there wants to join, kuna mimi nilichukuliwa district kwetu tu, nikaenda nikatoa nguo venye watu wanatoa, nikaangaliwa nini nini, height nini, nikafaulu hivyo with prayers.
Yeah.
I believed this thing was for me.
Yeah.
You get?
Yeah.
So wewe, any Christian there, just believe it in what you want to do. Kama ni unataka kuwa soja, just pray for God. Uombe akupatie. Ukiona kama unaomba na unaenda kando upati hiyo kazi, si yako. So just pray and go for it.
Yeah.
Yeah, enda recruitment, go for it. Na ni kazi mzuri sana.
So tupe social media handles zako na YouTube ndio watu wacheki muziki yako.
Yes, social media pale, enda YouTube manzee, msupport zile kazi tuko nazo hapo.
Yeah.
Enda pale YouTube. Wacha nianze na ile iko chini kidogo. Enda Twitter. Utani Twitter hapo kwa Music Obech. Alafu kuja Instagram, angalia pale Music Obech. And then utakuja kwa Facebook, Peter Obech.
Yes.
Peter ni ile Peter ya kawaida, and then Obech ni Obech. And then sasa baba lao YouTube. Manzee, enda YouTube, support ile kazi tunafanya, Peter Obech. Peter Obech. Subscribe, weka notification bell.
Yes.
Nding, kitu ikidrop unapata hiyo notification na kupata.
Anapata notification. Very, very important.
Asante man. Kabisa.
Thanks manze for coming. Thank you for creating that time manze, tuna appreciate sana.
Yeah man.
God akubless na kazi yako iendelee kuwa fiti. So from me manze, mimi namaliza yangu niwaambie bye, then kwa hiyo amalizie. From me manze, thanks for creating time to watch. From me, thank you. My name is King_Luke.
Thank you so much, guys, for joining us today. I hope you enjoyed. Thank you so much, Peter, for joining us today. My name is Koiwangoi. Continue liking, sharing, commenting, and most definitely subscribing. We love you. God bless you. Bye.
Bye.